Yesu ni jina nipendalo, napenda kulisikia, napenda kulitamka hilo lililoniridhisha. Oh, Yesu nakupenda. Yesu, Yesu nakupenda. Oh, Yesu, Yesu nakupenda. Kwani ulinipenda. Oh, Yesu, Yesu nakupenda. Oh, Yesu, Yesu nakupenda. Nakupenda. Yesu nakupenda. Oh, oh. Kwani ulinipenda. Jina hilo huniambia Mwokozi alinipenda, damu yake ilimwagika nipate kuokoka. Yesu nakupenda. Oh, Yesu, Yesu nakupenda. Nakupenda. Yesu, oh, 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 yeah. Kwani ulinipenda. Imba Yesu, Yesu nakupenda. Yesu, oh. Yesu nakupenda. Nitakupenda siku zote. Nakupenda. Oh. Kwani ulinipenda. Lani dhihirishia Yesu aliye nihurumia, laondoa taabu yangu, niwe wake daima. Hey. Yesu nakupenda. Yesu, Yesu nakupenda. Hey. Nakupenda. Yesu nakupenda. Oh, kwani ulinipenda. Mwite Yesu. Yesu nakupenda. Kimbilio langu. Yesu nakupenda. Wewe msaada wangu. Yesu nakupenda. Kwani ulinipenda. Lani onyesha sifa yake iliyo katika Baba, njia ijapokuwa giza, Yesu huniongoza. Yesu nakupenda. Yesu wangu nakupenda. Yesu nakupenda. Umekuwa mwema kwangu. Yesu nakupenda. Kwani ulinipenda. Imba Yesu.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, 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 oh Shama, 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 oh Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama. Hey. Jina lako ni Shama, Mungu uko hapa, Elohim, ni nani awezaye kupima bahari kwa konzi ya kidole chake? Ila ni wewe Shama. Oh, yeah, Shama, wewe ni Shama, Mungu uko hapa. Shama, Shama, Elohim, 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 Shama, Elohim, Elohim, Shama.
Milele amina. Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa nafasi ya pekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupa siku ya leo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nyuma yangu tunaye baba yetu. Baba yetu ambaye ndiye mzazi wetu katika parokia yetu tulipotoka. Parokia Chuo Kikuu. Parokia Chuo Kikuu. Basi kwa kutambua uwepo wake na kutambua mzazi wetu, natamani nimkaribishe mbele yenu. Amina.
Amen.
Mmemfahamu. Amina.
Amen.
Mmemwona hivi unaweza ukakadiria nani hapo? Unaweza usimjue. Amina. Amina. Basi namkaribisha baba yetu, atasema neno fupi alafu atatubarikia mkutano wetu. Tuanze kwa baraka ya kikuhani. Amina. Amen. Basi kipindi baba anakuja, tuime baba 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 ule
Aibo.
Nipenda kutoa miwani mnione vizuri.
Amen.
Nataka Wanyantuzu niangalie vizuri au vipi?
Amen.
Maana nimeambiwa kwa mtakatifu wa Sukuma na sio nyinyi ni Wanyantuzu. Kweli? Lakini salamu si ile ile tu Madela. Ah, okay, sawa sawa. Mimi nikiwa Wanyantuzu mnaongea namna nyingine tofauti.
Basi nashukuru kuwepo mahali hapa. Nawashukuru sana wenyeji wa hapa Bariadi kwa kunitunzia vijana wangu kwa siku zote hizo. Nimefika jana usiku, nimewakuta wamechangamka kweli, yani wanataka kuninyanyua hapo juu juu. Maana inaonekana kwamba wamekuta mambo mazuri huku. Nimeuliza wamekula na michembe, wamesema wamekula na michembe, si ndio? Sawa sawa. Na vingine vizuri vya huku viko au vipi? Seti eh? Sawa sawa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo katika ardhi hii. Toka nizaliwe kwa kweli ndio nimekanyaga Bariadi. Mkoa kama mkoa wa Simiyu nisha kupita hata kunywa supu nishakunywa pale wapi pale Lamadi. Lamadi si mkoa wa Simiyu, si ndio? Wala nishakunywa supu ya samaki asubuhi asubuhi pale. Tulikuwa tunawahi kwenda Bunda mwaka jana, kulikuwa na askofu Bunda, mnakumbuka tarehe 4 mwezi wa 7. Yule askofu wa Bunda ni tumekuwa mashemasi siku moja, yani ni classmate wangu. Kwa hiyo tulienda kule wote tukapita pale Lamadi tukanywa supu nzuri asubuhi asubuhi. Lakini Simiyu kama makao makuu kama Bariadi kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kukanyaga, na asubuhi wakati wanaendelea na huduma nyingine hawajui tu nilifika mpaka Maswa. Wakati wanaona huduma wakafika kuzunguka tu, kumbe nimefika mpaka Maswa. Mpaka parokia ya Maswa. Na parokia nyingine tena katika inaitwa mpya pamoja nanyi na kufanya yale ambayo umeyafanya. Hakika mkono wa Mungu umeonekana mahali hapa. Hakika utendaji wake umeonekana mahali hapa.
Amen.
Na hawakufanya tu kwamba kwa kutenda tu kutoa neno na kubariki, lakini vile wamewagusa na wale ambao walikuwa na wahitaji. Basi wala kwa kidogo hicho chokitoa, tunamshukuru Mungu sana. Asanteni kwa hizi initiatives mlizozifanya. Binafsi nilitamani kuwa naye tangu Jumatatu ile mpaka wiki hii, yaani tumekuwa wote siku zote hizi, lakini basi ratiba nyingine zikatubana. Ningesafiri nao, wanafahamu ni kwa nini sikuweza kuja, lakini nikasema hata kama ni siku moja nitakuja niwe pamoja nanyi, na siku moja yenyewe ndio imekuwa leo, au vipi? Basi ili tusipoteze muda, na mwalimu kule anaangalia kwa mbali ambaye ataongea leo, tufungue mkutano wetu huu ambao ni wahitimisho kimsingi kwa sala, alafu basi baada ya hapo turuhusu ratiba nyingine, sawa? Okay. Basi tutaimba kwa pamoja wimbo wa Roho Mtakatifu, alafu baada ya hapo tutaomba kwa Mwenyezi Mungu kufungua rasmi. Uje Roho Mtakatifu,
Tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwanga. Uje Baba hawa maskini, uje mtoa hawa vipaji, uje mwanga wa mioyo,
mfariji,
mfariji, mwema sana, rafiki mwanana,
nguvu
ila nguvu yako mwanadamu hana kitu, kwake yote Ukaidi, pasha moto ubaridi, nyosha upotevu wote, wape waamini wako wenye tumaini kwako, paji zako zote saba, wape tuzo wala fadhila, wape mwisho bila ila, wape ya milele.
Waumini tuzo, Amina.
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo umetupatia zawadi ya Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, awe mwalimu wetu. Tunajua anapofundisha, anapokuwa mwalimu wetu, ni ninyi katika umoja, katika Utatu Mtakatifu mnatufundisha, mnatuelekeza. Tazama, sisi watumishi wako tunapenda kusikia hayo utakayotufundisha jioni hii ya leo. Tunakabidhi umati wote huu uweze kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, kufunua akili zao na kuweza kufunua mioyo yao iwe tayari kupokea mafundisho hayo. Nakabidhi wale watakaotufundisha na kutuongoza waweze kuangaziwa na Roho wako, ili lile watakalolisema, lile watakalotuambia, liwe ni lile ambalo wewe umekusudia tulisikie sisi watumishi wako.
Oh, mimi nataka niimbe mbele zako. Ninashuka chini,